Hadi Pwani ambapo viongozi wa ukanda wa Pwani wamehimiza utekelezaji wa ajenda ya mambo 10 ya serikali ya muungano, wakisisitiza kuwa umoja wa kitaifa ndio msingi wa maendeleo. Akizungumza huko Jomvu, kaunti ya Mombasa, naibu kinara wa chama cha ODM Abdulswamad Sharif Nassir amepongeza serikali kwa kuwafidia waathiriwa wa ukiukaji wa haki nje ya mfumo wa sheria. Waziri wa michezo Salim Mvurya na mbunge wa Jomvu Badi Twalib wakisema serikali imetoa shilingi milioni 25 kwa upanuzi wa uwanja wa Amani Mini Stadium, shilingi milioni 70 kujenga soko la Mikindani Kongowea, shilingi milioni 39 kwa chuo cha ufundi cha TVET na inaendelea na mipango ya kuanzisha chuo cha KMTC Jomvu. Viongozi hao wamewataka wananchi na wanasiasa kuunga mkono ajenda ya mambo 10 ili kuimarisha umoja na pia kuharakisha maendeleo.
Both national government, masavio wanafanya kazi zao. Tujipigie makofi watu wa Miritini.
Vile Raila Amolo Odinga aliweka sahihi yake tuweze kuwafidia hawa watoto wetu, haikuanza na William Samoei Ruto. Serikali zote zilopita, leo hii watu wetu wanaweza kupatiwa fidia yao.
Sisi tunataka kusema Mheshimiwa Rais amelete usawa wa maendeleo, amelete usawa kuhakikisha yule aliyekuwa ameachwa sasa ameketi kwa meza ya taifa la Kenya.